Naitwa Temperature Tatino, kama kawa kama dawa ndani ya Ngagesa Online TV. Tunakutana kila siku kupitia Ngagesa Online TV. Subscribe. Leo niko mitaa ya Ikwiriri, kuna maeneo panaitwa Kaunda. Tumekuja kufanya bonge moja la interview mitaa hapa ya Kaunda Ikwiriri, ambapo wasanii wa huku tujue wana changamoto gani, maana huku ni kijijini, sinajua vile, lakini hatujawatupa na wala hatujawaacha nyuma, kwa sababu Ngagesa inamulika mpaka pale ulipo na inakufikia. Cha muhimu subscribe, share, like na comment. Niko mitaa ya Ikwiriri Kaunda, tisha sana. Na kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Kaunda Ikwiriri, na mbele yako ni msanii ambaye atajitambulisha anaitwa nani, anafanya nini na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamasi, msanii.
Shamasi.
Yeah.
Msanii, unaimba mziki wa aina gani?
Yeah, msanii. Yeah, naimba singeli.
Singeli. Kwa nini ulifikiria kuimba singeli?
Kutokana na mahitaji ya huku studio, kipindi tunaanza game sisi studio zilikuwa hakuna, tofauti na sasa hivi hapa ilivyokuwepo. Mwanzo hata kama ulikuwa unaimba Bongo Flava, lakini sehemu ya kurekodia inakuwa hakuna. Kwa hiyo ikalazimika kwamba tuingie kwenye singeli moja kwa moja, kwa sababu sehemu za kurekodia kwa huku zinakuwa rahisi sana, tofauti na ukiwa unafanya Bongo Flava. Yeah.
Way back, waambie washabiki mziki ulianza lini?
Muziki nimeanza 2019 kipindi nipo shule ya sekondari form 4 hiyo.
Form 4 ndo umeanza mziki. Koko na shule jao bora ukomae na mziki.
Mna. Nilikuwa shule nipo bado, alafu nilikuwa hapo ndo nilipoanza kujua kwamba na talent nyingine tofauti na shule.
Na uliwahi kuimba kwenye graduation yoyote?
Shule tulikuwa tunasoma sisi, shule ambayo tulikuwa tunasoma sisi kwa huko asilimia nyingi haisupport vipaji vingine tofauti na mambo ya shule.
Shule gani hiyo?
Kaza Moyo, nilikuwa nasoma Kaza Moyo tu hapo kati.
Huku huku Ikwiriri.
Huko huko.
Na familia inajua kwamba wewe unaimba.
Yeah, familia najua.
Na walivyojua kwamba mwanao au mtoto wao anaimba, walijisikiaje au walikuweka chini wakakupa ushauri upi?
Kwa asilimia kubwa wazazi wa huku, hasa wazazi wa dini za Kiislamu. Unajua mimi Muislamu, babangu Muislamu, mama Muislamu wote. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba nipo kwenye mziki, wanaichukulia kama kwa sehemu ambayo unapotea vile. Yeah, kwa lakini yeah, hivyo.
Mziki wa kidunia. Walitaka wewe uwe shehe.
Mambo madrasa ya.
Wewe uoni kwamba umewa discourage wazee?
Sio hivyo, maana unajua haya maisha, naweza nikasema hivyo kwamba naweza kusema kwenye upande wa dini sio, lakini ukiangalia maisha vile vile dini, Mungu mwenyewe anajua kwamba mnafanya nini hivyo, na nafasi yako ipo mwenyewe, Mungu anajua malipo yako yapi.
Kwa mziki ni dhambi wa kidunia.
Naweza siwezi kuiweka kwenye upande gani, yaani nashangaa niweke upande gani, kwamba naweza nikasema kwamba haikubaliki kutokana na mandhari ya music yenyewe inavyokuwa, kama vile video hivyo, lakini naweza kusema kwamba sio jambo baya kihivyo na wala sio jambo zuri kihivyo, lakini muziki ni talent kama kipaji chengine. Kwa hiyo unapaswa mtu kama una talent hiyo ionyeshe, usijalishe kwamba ipo hivi ipo hivi ipo hivi, Mungu mwenyewe anajua nafasi yako ipo wapi.
Na msanii gani ambaye alikuvutia we mpaka ukaamua sasa ngoja niimbe mziki?
Msanii aliyeniinspire kipindi hiko alikuwa Diamond.
Diamond.
Diamond kutokana na maisha aliyopitia.
Na nyimbo ipi ambayo kila ukikaa unasema da, Diamond anajua,
Nyimbo nyingi tu.
ambayo ilikugusa mpaka wewe ukasema kupitia hii nyimbo lazima na mimi nije kuwa msanii?
Ile tatizo kwetu Mbagala kipindi kile hivyo, kipindi tunasikia yani kutokana na idea yenyewe tu ilivyoandikwa vile, kwa mazingira ambayo kama yanatuhusu na sisi huku tunavyoishi kweli, maana tu maskini hivi na hivi na
Kwa maisha yako yote ni huku huku Ikwiriri.
yeah, huku ndo nilikozaliwa kwa wazazi wangu huku. Kwa hiyo nikitoka tu mara moja mara da, lakini kwenye changamoto za kujitafuta tu hivi hivi kimuziki, lakini huku ndo nilikozaliwa, huku ndo nyumbani.
Na hata ngoma zako studio unafanya za huku huku.
Yeah, studio nilifanya huku za kwanza, ngoma ya kwanza, ngoma ya pili, ngoma ya tatu niliondoka town nikaenda kufanya kwa Nguto, lakini nilikuwa nimeshirikishwa, kwa hiyo sijakuwa na uwezo wa kuitangaza popote kwa sababu yeye mwenyewe niliimba naye bado hajaitaka kuiruhusu mpaka sasa hivi, lakini ipo, nilifanya studio kubwa kwa Nguto, mtu mkubwa, jina huko lishafika yeah, hivyo.
Na nyimbo zako zinasimamiwa na nani?
Nyimbo zangu naweza tu kusema mimi mwenyewe na marafiki zangu basi, kiasi kwamba sijapata management ya kusupport hivi, lakini kiufupi mimi mwenyewe najiwekeza, naangalia na fight hivi na fight hivi, mwisho wa siku ngoma zinafika kama hivyo kidogo, tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Management. Sasa uone kama unafanya mziki wa kitoto
Hamna, kila kitu, yani kila kitu malengo. Yeah. Sio siwezi kusema nafanya muziki wa kitoto kwa sababu mimi mwenyewe na nilipokuwepo mwanzo tofauti na sasa hivi, na
au hujui kwamba mziki ni biashara na unahitaji uwekezaji kwenye mziki,
najua hicho kitu. Kwa hiyo sasa siwezi kusema kwamba nimforce mtu aje kusimama kwenye nafasi yangu mimi au nafasi fulani asimame kwenye muziki wangu. Mtu yote ambaye akiona kwamba kuna hapa kweli kuna uwezekano wa kusimama tukafika sehemu fulani sawa, lakini sio kwamba eti mtu alikuja nikakataa nikasema kwamba mimi naweza kujifikisha kokote huko hivi.
na unatamani mtu wa aina gani aje kukusimamia?
Yeah. Naweza kusema mtu yote ambaye yupo serious na kazi. Yeah, mtu yote mwenye aliyekuwa serious na kazi, tuje tufanye kazi hivyo. Naweza kusema mtu yote ambaye
Tumeongea mengi, mtazamaji anatamani kupata ladha kutoka kwako. Imba hata japo nyimbo yoyote ambayo umewahi kuifanya.
yeah. Sumekubali tuishi wawili, ulichowaza ni sawa, kula ugali kwa kachumbali, maneno yao na kuzesha mwaya, tena bebi tazali na mashoga, maneno kukuambia eti ndo anadeti nami, mi siwezi ka unaweza chenjigia, we kwangu namba moja, mi na wewe hatupingani. Yeah.
Na msanii gani wa Singeli ukisikiliza ngoma zake unasema da, huyu jamaa huyu wa moto sana?
Kiuku kwetu mimi nasema hakuna kiuku, kimazingira huku hakuna.
Kwa hiyo Ikwiriri yote umeshika hapa.
Yeah. Yeah. Kikweli najua, na unajua mtu unasema kwamba kila unachokifanya kwako bora. Kwa hiyo sasa sijui kwa wengine.
Naam, yani kwa Ikwiriri umewashika mkononi.
Yeah, naweza kusema hivyo. Nasema hivyo kwa sababu muziki naofanya mimi sio muziki ambao anafanya mtu mwingine msanii wa Ikwiriri au ya hivyo yani. Mimi nafanya muziki wa kipekee yangu na mimi nafanya muziki ambao watu wananisupport kama mimi kama mimi.
Kwa hiyo kweni bonge moja la star na unajaza show na vitu kama hivyo.
Yeah. Nasema hivyo.
Na msanii gani sasa nje ya Ikwiriri kwenye game la Singeli unasema da, natamani siku moja niwe kama yeye, au anakutisha sana ukisikiliza tungo zake?
Siwezi kuficha Meja.
Meja.
Meja. Msanii hamna, mimi na flow za kipekee yangu.
Maana una flow kama yeye.
Najua hivyo, lakini muziki tu hivyo kwamba wewe unaweza ukanifananisha mimi na mtu fulani, lakini kimimi mimi kama mimi unifananishe mimi na mimi.
Na unatamani siku moja uje kufanya kazi na Meja Kunta.
Yeah, hiyo natamani.
Na ulishawahi kufanya mawasiliano yoyote?
Hamna. Kufanya mawasiliano naye hamna kwa kweli, sijawahi.
Nitakukutanisha naye. Nimekupa hiyo ofa.
Sio, unajua hivyo siwezi kukataa. Unajua yeye msanii mkubwa, siwezi kumkandamiza, akapiga hatua. Unajua ameaso sana hivi. Kwa hiyo sasa siwezi kusema.
Nitamwambia bwana Meja, Ikwiriri kuna star, inabidi ufanye naye, au sio Meja?
Yeah.
Meja anatazama kwa wakati huu na wasanii wengine ujue.
Yeah, hivyo brother Meja, kama unaona interview hii, natamani na wish nifanye ngoma moja na wewe.
Na sasa wakati tunaenda kufunga funga, kuna changamoto zipi ambazo huku Ikwiriri unazipitia mpaka unasema da, mziki kweli ni wa moto?
Changamoto zipo nyingi, changamoto za mambo ya kurekodi, asilimia nyingi kurekodi, kwa sababu unaweza ukaandaa ngoma kali, ukapiga beat kali, ukaenda studio mixing zikakuangusha, au kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwenye mixing, licha tu ya kumixing sauti. Ya, kuna sasa hivi muziki umepiga hatua, unajua kuna vitu vingine vinatiwa, vinaongezewa utamu utamu, licha tu kwenye beat, licha ya kufanya vocal. Kwa hiyo kifupi, changamoto kubwa za huku studio, naweza nikasema au za kwangu mimi studio hivyo yani.
Na sasa ushaona kwamba studio ni changamoto, hujawahi kuteka action kwenda nje Dar es Salaam, anamaanisha ukafanya kazi
Ya, nishawahi kwenda kama nilivyoisha kusema.
hiyo ya kushirikishwa, ni ya kwako, umeona da, mziki wangu ni mkubwa, maproducers wa huku wadogo, hujawahi kuwaza kutoka au take action hivyo?
Hicho kitu kipo kwenye akili yangu, na miongoni mwa vitu ambavyo vimenifanya niwe kimya sana, namaanisha kwamba kwenda kurekodi kwa sasa hivi na muda kidogo kama miezi 5 hivi sijarekodi, sijatoa ngoma mpya.
Hiyo ikiwa kwamba nahitaji nikafanye kazi kubwa sehemu pengine ambapo na uhakika kwamba ukienda studio moja kwa moja hakuna changamoto za mixing, hakuna changamoto zozote za kukufanya kwamba
Kwenye career yako ya mziki umepata mafanikio yapi?
Mafanikio nimepata kwa sababu
Pia kujulikana ni mafanikio. Mbona we prouded?
ya najulikana, naweza kusema kwamba nimepata.
Sawa, TikTok Tatino_CEO, Facebook, Twitter, Instagram Tatino_CEO, YouTube Ngagesa Online TV. Utakuwa umepata vipindi hivi, usisahau kusubscribe please. Don't forget to subscribe, share, like and comment on our YouTube channel. Thank you for watching. Keep on watching. Goodbye.